Kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 anasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukiziungama dhambi zetu, Mungu ni mwaminifu na wa haki. Kumbe kusudi la Mungu anatutaka tuungame dhambi zetu. Hicho ndicho ambacho Mungu anakitaka, anataka tuungame. Kwa nini anasema tukiziungama dhambi zetu? Kwa nini anasema hivyo? Kwa nini anasema tukiziungama dhambi zetu? Tukija kuitafakari fungu hili, Mungu anafahamu kwamba sisi ni wadhambi. Mungu anafahamu kwamba sisi tuna mapungufu. Mungu anafahamu kwamba sisi hatujakamilika. Ndio maana anatoa wito, anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni wa mwaminifu. Naomba niulize mkutano huu, usisimame kwa sababu ya ushabiki. Inawezekana maisha yangu nimetanga mbali. Inawezekana katika maisha yangu nimemkosea Mungu sana. Mchungaji hajui, mzee wa kanisa hajui, hata wazazi wangu hawajui. Nimefanya jambo baya la kumkosea Mungu. Na kwa kuwa niko mbele ya kanisa, ninaomba nijisalimishe kwa Yesu. Namhitaji mtu wa namna hiyo mmoja tu. Namhitaji mtu wa namna hiyo anayesema mimi nimemkosea Mungu. Hakuna anayejua ila Mungu anajua. Nahitaji huyo mtu. Kama yuko mtu wa namna hiyo, unaweza ukasimama ukasogea mahali hapa. Tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya watu hao. Ninaomba kama yuko huyo mtu. Sijasema watu wote msimame. Nimesema huyo mtu. Maana hili ni pambano. Ni pambano la mwovu shetani. Hili ni pambano. Shetani amepanda mbegu mbaya kwa watu wake. Maana naamini hao watu Mungu anashughulika nao. Hivyo na yeye amefanya jambo fulani. Mungu ameona hili jambo. Inawezekana nimemkosea Mungu sana. Naomba Mungu anisaidie. Asante. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Tutakwenda kuimba wimbo namba 126. Tutakapoimba wimbo huo, tutapokuwa tunaimba huo wimbo, endapo unasema natamani nirudi kwa Bwana, haijalishi watanibatiza hawatanibatiza, ila mimi ninajitoa kwa Bwana. Inawezekana umefutwa jana, inawezekana umefutwa mwezi uliopita, lakini unasema ninayasalimisha maisha yangu kwa Bwana. Maana tuna mahubiri ya Njombe Net Event. Inawezekana unatamani ubatizo, hivyo utasogea mahali hapa. Kando ya kuwa na maombi ya jumuiya, tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya watu wa namna hiyo, kwamba mimi pamoja na yote ninajitoa kwa Bwana, ninahitaji ubatizo. Tutakapokuwa tunaimba wimbo namba 126, wewe utapiga hatua mahali hapa. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine.
Kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe, kaa nami, maonjo haya hayaomi. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe kila hali, maisha ni bure, hauni mbali. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Beti la tano. Nina haja nawe mweza yote, ni wako kabisa siku zote. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Tuna haja na Mwokozi, maana yeye ndiye muweza wa vyote. Bila Yesu hakuna jambo linalowezekana. Na Yesu Kristo anasema, yeyote atakaye nikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu. Yeyote anayemkiri atamkiri. Yeyote anayesema Yesu ni muweza wa vyote, na mimi ninamkiri muweza wa vyote. Ninahitaji ubatizo, ninahitaji kubatizwa kwa kumkiri Yesu Kristo. Kama yuko mtu wa namna hiyo, huenda ameogopa kupita mbele, basi nyosha mkono wako. Kama yuko mtu wa namna hiyo, kama yuko mtu wa namna hiyo, nyosha mkono wako. Inawezekana nisione kama mtu. Asante, Mungu akubariki sana. Nyosha, nyosha tu hivi. Asante, Mungu akubariki. Kama yuko mwingine, kama yuko mwingine, ehe, ehe, Mungu awabariki sana. Basi tuombe. Tuombe. Baba na Mungu wangu, wewe uliye Yehova, Bwana wa majeshi, Bwana wa mabwana, Tunaliinua jina lako mchana huu wa pekee. Watoto wako wamejitoa, wote wamesimama, maana wana haja na wewe. Wamejitoa kwako, wamegundua kuna mahali wamefanya kinyume na mapenzi yako. Inawezekana familia hawajui, inawezekana kanisa halijui, inawezekana ni mchungaji hajui, lakini sisi tunachokijua tumesogea mbele zako. Sisi tumekuja mbele zako. Ninakuomba Mungu wangu uwapokee katika maisha yao, ukawasamehe dhambi zao, ukawafanye kuwa wapya baada ya kukukiri wewe katika maisha yao, ukawasaidie, ukawaimarishe. Gusa moyo wa mtu mmoja mmoja, mpatie mwamko wa pekee kwa ajili ya kuishi sawa sawa na mapenzi yako. Baba, wapo watu walionyesha mikono yao kwamba wanahitaji ubatizo. Ninaomba Baba, nena nao sawa sawa na mapenzi yako. Na kuomba Baba ukawasaidie kuanzia sasa wakabatizwe kwa Roho wako Mtakatifu. Watakapoingia kwenye maji ukapate kuwa ni udhihirisho wa tabia yako kwa ajili ya kutembea na wewe. Lakini kuanzia sasa ukaondolee madhaifu yao, ukawatakase kwa damu yako. Wewe Baba umesema tukiziungama dhambi zetu wewe ni mwaminifu. Baba, tunaomba, tunaungama dhambi zetu sisi kanisa la Uyole, tunakuja kwako, tunaomba Baba ukatusamehe. Kuna mahali tulitenda kinyume na mapenzi yako, tunaomba Mungu wetu ukatusamehe, ukatutakase kwa damu yako, na hatimaye tukafae katika uzima wako wa milele. Lakini Baba, tunakuja mbele zako, tunayo effort kule Igalijembe, ni effort ya mtaa. Naomba mtu yeyote atakayegusa sadaka yake kwa ajili ya mkutano ule, Baba usimpungukie katika maisha yake, ukafanye maradufu katika maisha yake. Wasaidie waumini wote kupitia watu wazima, ukaokoe na watoto wao, ukaokoe na wajukuu zao. Maana Baba, tunakuomba wewe ndiye Mungu mwenye pendo, wewe ndiye Bwana wa mabwana. Watu wako wamepita mbele, unafahamu wapo wengine ni wadhaifu kimwili, wanaumwa, lakini wamekuja kwako. Naomba Baba ukawakumbatie kwa uweza wako, ukawaponye kwa malazi yao, na hatimaye wakaweze kupona, ukawaokoe. Maana wewe Bwana ndio uliyesema njooni kwangu, ndio wewe uliyesema tukutumaini wewe. Wamekuja ndani ya kanisa wanakutumaini wewe. Ponya shida zao, ukaponye maisha yao, na hatimaye wakaweze kutakasika sasa na mapenzi yako. Tunajikabidhi mkononi mwako, somo hili likatubadilishe katika maisha yetu. Tunaomba na kuamini katika jina lako Yesu Kristo lenye nguvu, amen. Basi Mungu aweze kuwabariki sana, mbarikiwe sana sana, na Bwana abariki maneno haya katika jina lake Yesu Kristo, amina.